Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa, na kipindi hiki mnachokiona hewani kuhusiana na Temusea. Na kabla sijaingia, na watambulisheni kwanza Bibel ambayo ni Biblia ambayo ni ya halisi, ambayo haina mkanganyiko, haina fujo, haina hila, haina chochote kile ambacho mnaweza mkakipata ndani ya Biblia zenu za kisasa mlizo nazo. Na hapa tuko na Kalata Mukaisedi ambacho ni kitabu cha siri kweli kweli, kitabu chenye nguvu, moja kati ya vitabu pia ambavyo vina uwezo wa hali ya juu ambao huwezi ukaamini, pamoja na kitabu cha Dubise ambayo ni Enoch. Na hapa tuko na Kalata Batu Badwala na kitabu cha Kristo Kudumanemula. Haya yote mnaweza mkayapata kupitia les editions Zululasan.com, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana kabla sijaingia, namshukuru Loba Tete Muweza anayeishi nje ya kila uwepo, wapendwa wasikilizaji. Ninamshukuru kwa sababu ameruhusu kupitia neno lake kwamba nikuje tena za nije kuwaletea mafundisho haya ambayo tayari yameshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa. Na furahi zaidi sana kwa sababu kuna baadhi ambao wanaendelea kuelewa na ukweli unaendelea kusonga kweli kweli, ukweli unasukuma kwa kasi. Huu ni ukweli na hilo ni jambo ambalo ni bora, ndivyo ilivyo, kwa sababu yote haya tunayoyatenda yameshapita kabisa katika ukweli mwingine. Ndio maana nasema hivi. Moja kwa moja tutaenda kuingia kwenye kipindi chetu kwa siku ya leo, ambao ni mwendelezo wa kile kipindi cha kwanza ambacho tuliongelea kuhusiana na Ayubu. Ile ilikuwa ni Ayubu Tundu, matendo ya kwanza. Sasa leo ni matendo sasa ya pili. Na katika kipindi cha kwanza ambacho tulichokiacha, tuliona mwanzo wa mateso, mwanzo wa kuteseka kwa Temusea. Ndio maana leo tutaendelea sasa na hayo, huo mwanzo tuliona kwenye kitabu cha Temusea sura yake ya kwanza. Na ndio maana kwa siku ya leo sasa kwenye kipindi hiki cha pili tutaingia sasa kwenye sura yake ya pili sasa ya kitabu hicho cha Temusea ndani ya Biblia. Na kabla hatujaingia kwenye sura yake ya pili, ni vizuri kwanza turudi kwanza kwenye mistari miwili ya mwisho ya sura yake ya kwanza ya Temusea ili mpate kujua ni wapi ambapo tulisimamia. Tulisimamia kwenye Temusea ambaye ni Ayubu sura yake ya kwanza mstari wa 25 hadi 26, ambayo inaanza kusoma kwenye mstari wa 25, nasema wafanyakazi wake wote walijua kwamba yaliyomtokea Temusea yalitoka katika ulimwengu wa roho. Na hiyo roho ni ara ndogo ambayo inahusu ulimwengu wa giza, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kilitendeka wakati Temusea anayejulikana kwa jina la Ayubu ndani ya Biblia za kisasa mlizo nazo, wakati shetani alipompiga ugonjwa huo kutokana na tundu aliyokuwa nayo, alilokuwa nalo bila yeye mwenyewe kujua kwamba ana tundu. Moja kwa moja baadhi ya wafanyakazi kutokana na hali hiyo ambayo ilimkuta bosi wao waliyaona hayo ambayo yalimtokea, wakajua kwamba hili ni dhihirisho tu ya mambo yanayotendeka katika ulimwengu wa giza, wakaelewa moja kwa moja. Na ndio maana wanawaambia katika Ayubu ambaye ni Temusea sura yake ya kwanza mstari wa 25 hadi 26 kwamba wafanyakazi wake wote walijua kwamba yaliyomtokea Temusea yalitoka katika ulimwengu wa roho. Ndio hiyo roho ndogo ambayo ni ulimwengu wa giza. Baadhi yao sasa kumrazi, yani ni baadhi ya hao wafanyakazi, baadhi yao walichukua farasi na kwenda kuwaona marafiki wa karibu wa Temusea ili kuwajulisha hali. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafanyakazi wa Temusea ambao walichukua farasi kwa sababu walikuwa wanajua kupanda wanajua. Maana wengine labda wanaweza kufikiri labda oh no, yanajulikana. Kwa hiyo Baadhi ya wafanyakazi walipomwona bosi wao amepatwa na hali hiyo ambayo ni ajabu, jambo hilo halikuwafurahisha hata kidogo, maana walikuwa wanampenda Temsea, maana walimjua kwamba ni mtu mzuri, ni mtu ambaye alikuwa akiwafanyia mambo ambayo ni muhimu, ni mazuri zaidi sana. Na kitu kingine waliona tena kwamba mke wake ambaye ni Temsea, mke wake Temsea, mke wake wa Temsea ndio namaanisha, katika kipindi hicho cha mateso yake alimtoka, yani tuseme sio kwamba alikimbia, alikuwepo lakini hakumsogelea zaidi sana, yani kama vile yani alijiepusha zaidi sana. Na tumeona pia hata watoto wake nao pia kutokana na hiyo hali ya baba yao hawakupenda kumwona baba yao kwa hiyo hali, yani hawakuvumilia tuseme. Kwa hiyo wafanyakazi wa Temsea wao walisimama imara, wakasema no, huyu mwanaume huyu boss ambaye anatulipa mshahara, mtu ambaye ni mzuri mkamilifu, kutokana na hii hali ambayo imempata hii, yeye mwenyewe na gisi familia yake, tuseme mke wake na watoto wake wamemtenga tuseme, itakuwa yani ni hali ngumu sana kwake Temsea. Ndio maana wakaamua waende kuwatafuta, yani watafute msaada. Na huu msaada wakafikiria wakasema kwamba no, huu msaada tuwe tukaupata sehemu nyingine, yani lazima tuende kutafuta udhihirisho wa fahamu zake Temsea za ndani. Na huu udhihirisho wa fahamu zake za ndani ni rafiki zake wa karibu, yani wale marafiki mnaosema kwamba ni marafiki wapenzi kabisa. Sio kwa sababu nasema marafiki mpenzi maana yake kwamba ni rafiki mpenzi. Tutaenda kuwaonyesha na tutaenda kuingia zaidi sana kuhusiana na hilo jambo. Ndio maana mstari wa 26 unasema kwamba baadhi ya wafanyakazi wake walienda kuwatafuta rafiki zake wa karibu. Yaani walienda kutafuta rafiki zake wa Temsea ambao walikuwa ni karibu. Sio wanaposema rafiki zake wa karibu haimaanishi kwamba walikuwa wanaishi sijui karibu na nyumba ya Temsea, no. Yaani huu karibu ni ule yani ule upendo wa dhati uliokuwepo kati ya Temsea na hao marafiki zake. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa vizuri. Kwa hiyo walichukua farasi wakapanda, wakajielekeza kwenye eneo hizo ambazo wanajua wenyewe, maana walijua hizo sehemu ambapo wanaishi, kwa sababu Temsea aliwahi kuwapeleka, aliwahi kuonyesha kwamba hawa ndio marafiki zangu ambao ni wa dhati kweli kweli, wapendwa wangu. Kwa hiyo walichukua farasi na wakaenda ili kwenda kuwajuza taarifa ya mambo yote yaliyomtokea Temsea. Sasa ndio tunaingia sasa kwenye Temsea sura yake ya pili. Sasa ndio tunaingia kwenye kipindi hiki cha pili. Yani sasa ndio Matendo ya pili sasa. Kwa hiyo tutaingia kwenye gogwa kweli kweli la ujumbe wa siku ya leo. Temsea sura yake ya pili mstari wa kwanza. Yani Ayubu sura yake ya pili mstari wa kwanza. Majina nitaongea tu mu Kiswahili, Temsea za sijui tuseme Ayubu hivi hivi, lakini mnajua kwamba tunasoma ndani ya Biblia. Kwa hiyo Ayubu sura yake ya pili mstari wa kwanza nasema, na marafiki wane wa Temsea. Marafiki hawa wane wa Temsea wanaanza kuwataja. Mukota Gold ambaye anajulikana ndani ya Biblia zenu Elifazi, Dimume ambaye anajulikana kwa jina la Bildadi, Inon, Sofari na Uende, yani ni Elihu. Kwa hivyo wakiisha kujua mabaya yote yaliyompata wakaondoka katika maeneo yao. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, wafanyakazi wa Temsea walifika katika maeneo ambayo marafiki zake, maeneo ambayo marafiki zake wa Temsea walikuwa wakiishi. Sio kwamba walikuwa karibu, walikuwa kila mtu sehemu sehemu, kwa sababu ni marafiki wanne na kila mtu alikuwa sehemu yake ambapo wanaishi. Sasa walipofika wakaanza kuwaeleza mambo yote yaliyompata Temsea. Yote wakadisia mambo yote ambayo yalitokea na kitu gani ambacho kinamsumbua hadi muda huu, wakaeleza historia yote kama jinsi ilivyokuwa. Hivyo basi ndio maandiko yanawaambia kwamba kila mmoja sasa anatakiwa sasa atoke katika eneo lake anapoishi ili aje sasa kila mmoja, wote wanne, ili wapate kuja sasa kumuona Temsea, kumwangalia ndugu, yani rafiki yao wa karibu, rafiki yao ambao ni kipenzi, ambaye alikuwa ni mwadilifu, ambaye alikuwa ni mnyohofu. Kwa hiyo hao marafiki walikuja kumwangalia Temsea. Labda mnaweza mkajiuliza, kwa nini walienda kutafuta marafiki wa karibu sasa, yani wale wanaoitwa kwamba yani marafiki kipenzi, sasa wapenzi kweli kweli wa Temsea. Kwa nini walienda kuwatafuta hao marafiki? Kwa sababu katika kitabu cha Mezali, niko ndani ya Biblia, eh? Katika kitabu cha Mezali sura yake ya 18 mstari wa 24 inasema hivi: kuna marafiki wanaosababisha uovu. Yes, kuna marafiki wanaosababisha uovu. Rafiki wa kweli ni mwaminifu zaidi kuliko ndugu wa damu. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ndugu zangu, sehemu hii ya pili ambayo tunaenda kuitoa ya Temsea ambayo ni Ayubu Tundu Matendo ya pili itajikita zaidi sana kwenye urafiki, yaani marafiki, yaani ndio mambo ambayo tunaongelea kwa siku ya leo. Kwanza, kama jinsi tulivyoona, mke wa Temsea alimtoka katika udhaifu wake. Watoto wake pia ambao Temsea aliwapa kila kitu, nyote mnajua, wao pia walifanya nini? Walimtoka baba yao. Lakini wafanyakazi, sikilizeni, wafanyakazi ambao ni wafanyakazi wao walielewa kile kilichotendeka, walielewa ni kitu gani kilichomtokea bosi wao. Lakini tunaweza tukaangalia kwa upande mmoja, mke yeye hakuelewa kile kilichoendelea, aidha kinachoendelea, hakuelewa vizuri, hakuelewa. Watoto pia hawakuelewa kile kilichoendelea, bali wafanyakazi wa Ayubu wao walielewa kile kilichotendeka. Ina maana wao walikuwa tuseme wameanzishwa zaidi au walikuwa karibu zaidi na Temsea kuliko mke wake, tunaweza tukasema. Maana wao walijua kile kinachotendeka katika mpango wa kiroho, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Mezali ya 14, 18 kumrazi mstari wake wa 24 inasema kuna marafiki wanaosababisha uovu. Rafiki wa kweli ni mwaminifu zaidi kuliko ndugu wa damu. Kwa hiyo wafanyakazi wa Ayubu walielewa jambo hilo kwamba marafiki wa Ayubu ambao wao wanawajua vizuri ni marafiki wa kweli, ni marafiki waaminifu, tofauti na mke wa bosi, tofauti na watoto. Kwa hiyo hao wafanyakazi wa Temsea ambaye ni Ayubu walielewa hilo, na ndio maana walienda kuwaona hao marafiki wa karibu wa Ayubu, kama nilivyosoma katika kitabu cha Mezali sura yake ya 18 mstari wa 24 kwamba kuna marafiki wanaosababisha uovu. Ya, ili mnatakiwa kuelewa kwa sababu sio tu kwa sababu sijui unamfahamu mtu kwa miaka kadhaa, mnaonana, wenda mmekuwa pamoja tangu utoto, mmekuwa mko pamoja, kwamba lazima lazima ni rafiki wako wa karibu, aidha ni rafiki yako tuseme kipenzi. No, haikuwagi hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa kujua rafiki ni nani au urafiki ni nini. Kwa hiyo mnatakiwa kufanya tofauti kati ya rafiki na mtu unayemfahamu. Ni vitu viwili tofauti. Rafiki ni tofauti na mtu unayemfahamu. Rafiki ni kitu kingine. Maana unaweza ukakua katika mtaa fulani na huenda una tabia ya kumuona, aweza kuwaona majirani, aweza kumuona jirani fulani, mnamsalimiana jambo jambo hivi, mnabadilisha. Haijamaanisha kwamba jirani ameshakuwa rafiki yako, hapana. Haijamaanisha kwamba ni rafiki yako. Kwa hiyo haijamaanisha kwa sababu mna sijui unazoeana na mtu muda wa miaka miaka na miaka miaka kadhaa, mnaongea aidha mnakutanana mambo, kwamba kweli kweli tayari huyo ameshakuwa ni rafiki yako. No, hapana. Jirani haijamaanisha kwamba kwa sababu ni jirani yako kwamba nyote sijui mko na kimo kimoja, mmekuwa pamoja, ina maana kwamba ya tayari ameshakuwa rafiki yangu. Hapana. Huyu atabaki tu kuwa mtu ambaye unayemfahamu tu. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa swali ambalo mtajiuliza ni kwamba rafiki ni nani? Kwa hiyo ndugu yangu unayesikiliza vizuri, uwe makini sana kwenye kipindi hiki, maana kuna mambo ya kutosha zaidi sana ambayo yatakusaidia zaidi sana.
Unatakiwa kujua kwamba kuna aina mbalimbali za marafiki. Kuna marafiki ambao ni marafiki wa mazingira mnayokutana, yani mazingira yanamaanisha kwamba mko hapa, ya, kunatokea kitu fulani, ya katika hicho kitu ambacho kimetokea, ya kuna urafiki ambao umekuja hapo. Hii ni aina moja ya marafiki, aidha ya urafiki. Na kuna marafiki ambao wanajulikana kama ni marafiki ambao kama vile ndugu tuseme, na kuna marafiki kwa ajili ya maslahi fulani, na kuna marafiki wanaopita hata ndugu, na kuna marafiki ambao mnatumiwa ili kuangamiza bila nyinyi kujua, lakini hao wote hivyo mnaita kwamba ni marafiki. Ndio maana hapa tutaenda kuangalia kiundani zaidi sana katika kitabu cha Mutatedi kupitia Mormon. Mutatedi ndio yule tuseme roho anayewaanzisha na kuwatawaza walioanzishwa. Sasa ni Mutatedi sura yake ya 6 mstari wa 7 17, yani Mutatedi kupitia Mormon, yani Mormon ndio ameambiwa na Mutatedi. Mutatedi sura yake ya 6 mstari wa 7 hadi 17. Tunaanza, tutaenda polepole ili mupate kuelewa vizuri sana mafundisho haya siku ya leo. Mutatedi sura yake ya 6 mstari wa 7 hadi 17. Inaanza kusema hivi kwenye mstari wake wa 7. Ukipata rafiki, kuna mkato, mpate sawasawa na neno. Nasimama kwanza hapa, alafu tunaingia ndani. Hapa wanawaambia wale wanaomwogopa Luba, yes, kwa hofu ya heshima anayostahili. Wanawaambia kwamba haikatazwi kuwa na rafiki. No. Neno la Loba halikatazi mtu ambaye anaamini Loba kwamba asiwe na rafiki. Hapana, neno halikatazi hilo. Maana mnaposoma vizuri hata Kudumane Mula, kabla ya kuwajua mitume wake mnaowajua, alikuwa na marafiki. Ndiyo, Kudumane Mula alikuwa na marafiki, alikuwa na marafiki wanaume, alikuwa na marafiki wa kike, walikuwa pamoja. Na imeandikwa hata ndani ya Biblia mlizo nazo za kisasa, wakina Marta, Maria Magdalena, za Maria Magdalena, Lazaro, wote walikuwa ni marafiki wa Kudumane Mula, wa Kristo ndani ya Biblia, si ndio? Kabla Kristo hajawaita mitume zake kwamba ni marafiki zake, hao walikuwepo. Kwa hiyo Kudumane Mula alikuwa na marafiki wa karibu tena, na haijamaanisha kwa sababu alikuwa na marafiki wa karibu lazima lazima atembee nao pamoja ili kutimiza wazifa za sijui wizara aliyokuwa nayo. Haijamaanisha hivyo, hapana, haijamaanisha hivyo. Kwa hiyo wanamwambia hapa katika kitabu cha Mutatedi sura yake ya 6 mstari wa 7, ukipata rafiki mpate sawasawa na neno. Kwa hiyo rafiki unayempata anatakiwa kuwa kulingana na neno. Tutaenda kueleza kwa nini zaidi sana. Tunaendelea kusoma. Ukipata rafiki mpate sawasawa na neno, usimwamini upesi, kwa sababu utakuja kuona kwamba kuna watu inawezekana labda amemuona mtu mwingine, sijui anamfurahia, yani anapomuona tu muonekano wao anamfurahia kabisa, moja kwa moja wanaanza kuongea, wanaongea vizuri, anaanza kumwamini, anamwamini, alafu moja kwa moja siri zote za maisha yake anaanza kumpatia papa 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 papa. Hiyo sio vizuri, hiyo sio vizuri. Hata Biblia inawaambia hivyo, sio vizuri. Hutakiwi kutoa siri zako haraka haraka namna hiyo, sio vizuri. Hata kama unakuja kumuona mtu amekuja, sijui anaongea ongea, sijui loba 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 loba, oh, aimidiwe loba. Sio kwa sababu anaongea loba loba kwamba moja kwa moja utakuwa na urafiki na kumwamini moja kwa moja kwa sababu anaongea loba. No, hapana. Pia sio kwa sababu mtu ameingia aidha yuko katika kundi anasema loba, mko katika kundi moja, maana yake unaweza kufanya urafiki naye. No, hapana, sio hivyo, kwa sababu haumjui yeye ni nani, haujui ni nini kilichomtuma, Haujui lengo lake ni kitu gani zaidi sana. Lakini kwa sababu wewe umeona na umesikia kwamba anasema loba loba loba, tayari umeshamwamini na unaanza kutoa siri zako zote. No, sio hivyo, haviendaki hivyo, sio vizuri. Tutaenda kuwafunulia zaidi sana ili mpate kujua, ndugu zangu, rafiki ni nani? Rafiki ni nani? Hichi ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana, mnatakiwa kukijua. Kwa hiyo wafanyakazi wa TMSEA wao walijua umuhimu wa rafiki, na walijua umuhimu wa rafiki katika magumu, katika mateso, katika matatizo, katika jaribu ambalo TMSEA alikuwa anaishi. Ndio maana walienda kuwatafuta marafiki wa karibu, marafiki wapenzi kabisa wa TMSEA. Na haya tunayaona katika dunia hii. Unaweza ukasema kwamba una marafiki, lakini kuna marafiki katika tabaka mbalimbali. Yes, katika aina mbalimbali. Kuna marafiki ambao ni marafiki wa karibu, aza marafiki wapenzi kweli kweli, na kuna marafiki kwa ajili ya kwenda kujirusha, kuna marafiki kwa ajili ya kwenda kutongoza wanawake, kuna marafiki kwa ajili ya kuiba, kuna marafiki kwa ajili ya kufanya biashara pamoja, kuna marafiki kwa sababu ya kucheza mpira. Kwa hiyo kuna tabaka mbalimbali ambazo unaweza ukapata. Kuna marafiki hata kwa sababu mnasoma shule moja, aidha kwenye chuo moja, aidha chuo kimoja, mnaenda pamoja, huu ni urafiki. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali na tabaka mbalimbali za urafiki, wapenzi, mnatakiwa kuzijua hivyo. Sasa ikiwa kuna aina na tabaka mbalimbali za urafiki, aidha za marafiki, sasa neno la loba linawaomba sasa kuchuja na kuchagua hao marafiki sasa ambao ulio nao, aza wanaopatikana katika dunia, katika hizo aina zote ambazo tumetaja. Unatakiwa sasa kuwachuja. Sasa kuchuja ni namna gani? Kuchuja, unachuja na kuondoa wengine, unachukua sio kwamba hawa ndio naotakiwa kuwa nao kama rafiki. Maana kuna marafiki wanapokuwa karibu yako sana, huwezi kuendelea. Huwezi kuendelea. Hata kama una mradi kwa mfano ambao unapenda kufanya, hautaendelea. Hauendelei. Kwa sababu unapokuwa na marafiki wa namna hiyo, hasa marafiki ambao ni wabaya, watakupa mashauri ambayo ni mashauri mabaya, watakupa mashauri ya kukatisha tamaa, kwa sababu watakuwa na wivu wa mradi wako, watakuonea wivu, na hivyo watapenda kila mara wafanye nini? Wakushushe, yani uanguke, usitimize lile unalopenda kulifanya. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Unapopenda kufanya kitu fulani, watakwambia kwamba hawa hapana, sio vizuri. Haiwezi kawezekana. Hiyo ni vigumu sana ndugu yangu. Haiwezi. Yani wanakukatisha tu tamaa. Ukifanya kitu fulani, wako hapo kwa ajili ya kukosoa kile unachokifanya. Yaani unachokifanya wanakukosoa. No, sio hivyo. Hautaki kufanya hivi. Hauwezi ukaendelea hivyo. Namna hiyo no, sio vizuri. Unatakiwa kuelewa kwamba mtu wa namna hiyo, huyo sio rafiki, no. Hiyo sio aina ya rafiki, no, huyo sio rafiki. Huyo ikiwa uko naye, fanya hivi tu. Huyo sio rafiki. Hicho ni kitu cha kwanza. Kwa sababu tunajua kwamba rafiki wa kweli, ndugu zangu, unapokuwa katika kosa, anakuonyesha kwamba uko katika kosa, anakuonyesha kwamba bwana, hapo umetenda kosa. Huyo ni rafiki wa kweli. Ukiwa na mradi anakupongeza vizuri na anakuhimiza ili kwamba ufanikiwe katika huu mradi. Huyo ni rafiki wa kweli. Ukifanikisha kwake yeye ana furaha kwa sababu umefanikiwa. Yeye anafurahi kwa sababu unapoona rafiki anayekuonea wivu, huyo sio rafiki, bali ni mtu anayekuja katika lengo moja analolijua. Huyo sio rafiki. Unatakiwa kulijua hilo. Kwa hiyo wafanyakazi wa TMSEA walijua kwamba TMSEA alikuwa na marafiki wengi sana, wapendwa. Hilo mnatakiwa kulijua. Na mnajua barani Afrika, mtu anapokuwa tajiri bilionea na zaidi wa bilionea, Kuna marafiki watu ambao ni waheshima heshima, sijui wakubwa kubwa, marafiki wa kila tabaka. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Timotheo, naye pia alikuwa na marafiki wa kutosha sana, wengi. Kwa sababu mnaposoma kitabu cha Timotheo, cha Ayubu, hata ndani ya Biblia zenu kuna mara anasema kwamba oh, rafiki zake sijui walimuacha. Mnafikiri anaposema kwamba, anapoongea kwamba rafiki zake walimuacha, walikuwa ni marafiki zake wa namna gani? Awaongelei hao marafiki zake wanne wapenzi? No, hapana. Ni marafiki wengine tu ambao walikuwa katika aina nyingine ya urafiki, lakini haongelei marafiki hao wanne. No, hapana. Na ndio maana wafanyakazi wa Timotheo walielewa hilo na walijua aina mbalimbali za marafiki, na ndio maana walienda kutafuta marafiki wapenzi kabisa wa Timotheo, wanaompenda bila maslahi yoyote. Walijua hilo. Na kama nilivyosema, unaweza kuwa na rafiki kwa sababu mmekulia sehemu moja, mmecheza mpira pamoja, mnacheka, mnafurahi pamoja, na baadaye mnakuwa watu wazima sasa. Sasa inatokea kwamba mmoja anafanikiwa na mwingine asifanikishe, yani anabaki katika ile hali yake tu, anabaki vile vile. Yani huyo sasa ambaye hakufanikiwa, yeye anayebaki katika hiyo hali ambayo yuko, yeye anabaki tu pale pale. Sasa huyo mtu sasa atatumia sasa urafiki wenu nyinyi wawili ili kila mara kukuomba pesa. Ah, nina tatizo hili, kukuomba kila wakati msaada, nisaidie hii. Muda wote anafanya hivyo, miezi, miaka inaenda, miaka inarudi, anaendelea kufanya jambo kama hili. Unatakiwa kujua kwamba mtu kama huyu hakutakii mazuri. Yeah. Mtu kama huyu hakutakii mazuri. Utamuona kwelikweli, muda unaenda kwelikweli, miaka inayoyoma, inapita kwelikweli. Mara ataoa, mara atazaa na watoto pia. Lakini aina hiyo ya rafiki si nzuri, maana anabakibaki tu kukuomba hela tu. Ameshakuwa na watoto, ana mke, lakini kadiri unavyo, yani kila wakati ni shida kwako. Hakuna siku ambaye atakupigia simu ili akujulie hali, umeendelea namna gani, watoto wako namna gani, mke wako anaendelea namna gani ikiwa unaye. Bali muda atakapokuita tu kukupigia simu ni kwa sababu ana tatizo. Au nitumie kwenye M-Pesa, au nitumie kwenye Western Union, au nitumie kwenye MoneyGram. Na kuna mara atakudanganya kwamba ana matatizo ya namna hii. Haya yote maana anafanya nini? Anahitaji pesa. Sijui kama mnaona wapendwa wasikilizaji. Hao ni watu wa kuweka pembeni, sio marafiki. Hao sio marafiki. Hao ndio tunawaita marafiki kwa ajili ya maslahi. Huu sio rafiki. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba urafiki ni wa pande mbili, sio pande moja tu kwamba huyu ndio atakuwa anatoatoa tu kumsaidia mwingine mwingine. No, urafiki ni pande zote mbili ndugu zangu. Huu ndio urafiki. Sio mimi tu, aidha sio wewe tu. Urafiki ni pande zote mbili. Sio mmoja tu ataelemewa na mzigo kumsaidia mwenzake tu kila mara kila mara. Sasa wakati unapofilisika sasa wewe hauna hata kidogo. Ha, unakuwa kwa mfano masikini, hauna chochote. Ni huyo huyo, aidha ni hao hao watu uliokuwa unawasaidia kila mara kila mara, ndio watakuwa wa kwanza kukucheka. Unaona jinsi dunia ilivyo. Wakati utakaposhambuliwa, wakati utakapofilisika, hao ndio watu ambao watakuwa nyuma wakisema namna gani, ah, amekoma. Wakati ni wewe mwenyewe uliyekuwa ukimsaidia kila wakati anapokuwa na matatizo ya kipesa, anapokuwa na shida fulani, unamsaidia kila wakati. Alipokuwa katika magumu, alipokuwa mgonjwa ulimsaidia. Lakini wakati unapopata matatizo wewe, ni yeye tena ndio yuko nyuma kusema, ah, aende kule, Amekoma na yeye amekuwa kama mimi. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hao ni marafiki wabaya tena tena wahongo. Hao ni watu wasiofaa kitu, ndugu zangu, kwa sababu wanawafanya kuwazuia kuendelea na kutimiza lengo mulilo nalo. Kwa hiyo marafiki kama hao, ndugu zangu, munatakiwa kuwaweka pembeni kweli kweli, sio marafiki. Ndio maana tena nasema wafanyakazi wa TMCA walielewa jambo hilo na kwenda kuwatafuta marafiki ambao ni wapenzi kabisa wa TMCA, rafiki zake wa karibu, tuseme hivyo. Na hao ndio marafiki. Tutaenda kuwafafanulia zaidi sana kadiri Luba kupitia neno lake anavyotuongoza. Mutatedi sura ya 6 mstari wa 7 hadi 17. Ukipata rafiki mpate sawasawa na neno, usimwamini upesi. Hapa tuongelee hili jambo kama jinsi nilivyogusia kidogo. Wanakwambia usimwamini upesi. Tuchukue kwanza mfano. Labda wewe ni mtu muhimu, okay, wewe ni mtu muhimu, una mali nyingi za kutosha zaidi sana. Sasa umekuja umekutana na mtu, anaweza kuwa mwanaume, anaweza kuwa mwanamke, katika hali ya kifamilia labda mmekutana, inawezekana hivyo. Sasa mnaelewana, mnaongea vizuri, mnakuwa kama vile marafiki. Kitu ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba usimwonyeshe haraka huyu mtu kila kitu ulicho nacho. Usimwonyeshe haraka mambo yako ulionayo, kwa sababu ikiwa sivyo, yani huyu mtu atakuwa na wewe pamoja kwa ajili ya maslahi, kwa sababu kuna kitu fulani ambacho amekiona. Kwa hiyo ndio maana usimwonyeshe haraka kwamba labda una magari, labda una viwanja, kwamba unajenga. Hapana, kwa sababu macho yake yatafunguka, yataona hivyo. Yaani macho yake yatafunguka, hivyo ulivyo navyo ndio ataona, hata kuona tena zaidi wewe, hataona kile ulicho nacho sasa ndio kitasababisha huu urafiki uwepo. Kwa hiyo unachoshauriwa ni kwamba ikiwa kweli kweli ni rafiki, umemwona kwamba ni rafiki, usimwambie nina hiki na hiki, no. Umwache yeye mwenyewe tu, yeye mwenyewe aanze kugundua pole pole kadiri siku zinavyoenda, yeye mwenyewe aanze kugundua kwamba jamaa na magari, jamaa na hiki. Kadiri muda unavyoenda na kutokana na mazingira ambapo mnakutana na mambo mengine, anaona hiki na hiki, yeye mwenyewe aanze sasa kugundua kulingana na mahali ambapo mnakutanana, anagundua yeye mwenyewe. Sio wewe mwenyewe unaanza kumwambia angalia niko na hivi, nina hivi na hivi. No, hivyo sio vizuri. Sasa kuna wengine wanaweza kusema kwamba labda wao kwa sababu hawana pesa, hawana pesa za kutosha, hawana pesa tu. Sasa ni wewe sasa ambaye sijui uko Marekani, aza ni wewe ambaye uko Ulaya, ambaye ni wewe ambaye uko Asia sasa. Maana yake kwa sababu wewe ndio una pesa nyingi, bao. Maana wewe ni mtoka Ulaya, si ndio? Kwa hiyo ni wewe sasa wa kutuma pesa kila wakati. Wewe ndio wa kutuma kwenye M-Pesa, wewe ndio wa kutuma kwenye Western Union, wewe ni wa kutuma kwenye MoneyGram. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo ndugu zangu. No, maisha ikwagi hivyo. Maana hao watu hao wanaosema kwamba mfano wako Afrika, mfano wanasema kwamba hawana pesa kwa mfano, lakini ikiwa ni kwenda sasa kuwatongoza wanawake, wanafanya kila wawezalo ili wapate pesa na kwenda kuwapatia hao wanawake wanaowatongoza, ambazo wanaita sijui nyumba za pili, aiza nyumba ndogo, aiza mpango wa kando. Wanajitahidi kila wawezacho ili pesa zipate kupatikana, waende kuwahonga, waende kuwapatia hao wanawake. Lakini ndio hao wanaolia, wanaosema kila wakati kwamba hawana chochote. Hao hao wanaosema kwamba hawana, kuna baadhi wanaenda kwenye vilabu vya usiku, wanatumia pesa, lakini anapokuja kwako sasa, hakuna hata siku moja ambaye atakununulia hata chupa moja ya soda. No, hakuna. Hakuna. Hakuna siku ambaye atakupeleka kwenye mgahawa, haitawezekana. Yaani ni wewe tu wa kufanya nini? Wewe wa kutoa pesa.
Kwa sababu wewe watasema kwamba oh, si wewe ndio unatoka Ulaya, sijui wewe ndio unaishi Marekani, sijui wewe ndio unaishi Asia, Australia. Ni wewe ndio unatakiwa kutuma pesa tu kuwapatia. Hao ni marafiki sumu ambao hawafai chochote. Hilo mnatakiwa kulijua vizuri. Yes, mnatakiwa kulijua vizuri. Mutatedi sura ya 6 mstari wa 8. Kuna marafiki kweli wa mazingira kutoka kwa demon za mazingira, lakini unapokuwa katika maumivu hakuna hata mmoja wao. Kwa hiyo hapa mnaelewa hapa kwamba kama nilivyosema, unaweza kuwa na marafiki wa utoto tuseme, maana unapokuwa mtoto mfano uko na miaka 4, miaka 5, auchague marafiki, si ndio? Kwa sababu watoto wanapokutana pamoja, iwe sijui hata kwenye sherehe nini, watoto hawakuwa wanajua, mtoto wa miaka 4 3 hawezi kusema mimi sipendi kukutana na huyu. Watoto wanaenda wanacheza tu, wanakuwa marafiki. Lakini kadiri ufahamu unavyoendelea zaidi sana, ndipo sasa mtoto anaanza sasa kuchagua marafiki. Sasa anaanza kuchagua kwamba huyu hapana, huyu hivi. Kwa hiyo haijamaanisha kwamba kwa sababu rafiki ulikuwa naye sijui tangu utoto uko naye, maana yake ni rafiki wako wa karibu, aza rafiki kipenzi. No, hapana, sio hivyo. Yaani ni kama vile mnafahamiana tu, lakini hamkuishi shida pamoja kama marafiki. Ina maana kwamba huyo rafiki unayesema rafiki hakuonyesha au hakudhibitisha uaminifu wake dhidi yako katika hali moja ambayo labda ulihitaji msaada kutoka kwake, lakini haikuwezekana. Aidha hamkupitia hayo mambo yote. Kwa hiyo urafiki ambao haujapitia kwa mambo kama hayo yote bado haujadhibitika kama urafiki pia. Yaani unaweza ukasema tu huyu ni rafiki tu watoka utoto. Hilo unaweza ukasema hivi. Lakini huwezi ukasema kwamba ni rafiki yako kipenzi. No, sio hivyo. Na kama nilivyosema, rafiki wa tangu utoto sio lazima kwamba ni rafiki wa karibu. Kwa hiyo unaweza ukamjua rafiki wa karibu ikiwa umekuwa kwa mfano na umri wa utu uzima. Rafiki wa karibu ni mfano yule ambaye tuseme labda umemwambia siri zako karibu zote, yule ambaye unaamini kweli kweli. Yaani unajua kwamba mfano ukimwacha rafiki yako kwa mfano fulani ambaye unajua kwamba ni rafiki yako, unamwacha na mke wako katika chumba kimoja tuseme, na kwamba wenda mke wako wewe unaenda kulala mfano, sasa rafiki yako amebaki na mke wako kwenye chumba kingine, inaweza kuwa sebuleni, sehemu yoyote ile tu, wewe unaenda kulala. Hata kama tuseme kwamba mke wako yeye ndio ataanza kumtongoza rafiki yako, wewe unajua kwamba ashuke apande, rafiki yako huyo unayemwamini hatukubali kamwe kulala na mke wako au kukudanganya, haiwezekani. Huyu ni rafiki wa karibu ambaye amepita katika jaribu. Huu ni mfano wa rafiki. Maana utaona kuna marafiki au kuna rafiki mnacheka pamoja, mnafurahi pamoja, mnaenda katika vilabu vya usiku pamoja, lakini ukimgeuzia tu kisogo tu, yani ukimgeuzia tu mgongo kidogo tu, yeye ndio wa kwanza kwenda kufanya nini? Kumtongoza mke wako. Na unasema kwamba huyu ni rafiki yako. Huyu ndio wa kwanza kukusemea vibaya nyuma huko nyuma nyuma, yeye anaongea vibaya kukuhusu wewe na anasema yeye ni rafiki yako, lakini mko pamoja, bali anajificha nyuma bila wewe kujua, na unasema kwamba ni rafiki yako. Hao tunaweza tukasema kwamba ni marafiki wa mazingira tu. Ndio maana wanawaambia hapa kwamba kuna marafiki kweli wa mazingira kutoka kwa demon za mazingira, lakini unapokuwa katika maumivu hakuna hata mmoja wao. Kwa hiyo wafanyakazi wa TEMESEA walilitambua jambo hilo, walijua Maana ya urafiki, wakaenda kuwaona hao marafiki wapenzi kabisa wa Timotheo. Ndugu zangu, rafiki wa kweli tena anaweza kuwa mfano tena, uko na tatizo katika familia, tuseme uko na tatizo katika familia au kuna ugomvi kati yenu ndani ya familia, aza kati yako we kaka na dada zako wa damu, tuseme damu moja tuseme, au tu yani ni vurugu za fujo, ugomvi ambao upo tu katika familia, na kwamba unaona kwamba mambo hayaendi vizuri. Rafiki yako ambaye ni wa karibu, rafiki yako ambaye ni kipenzi, anayejulikana katika familia yenu, aidha familia yako, yeye anaweza kuja, anaingilia kati na anapaza sauti kwa yule ambaye amekosea, sema ni wewe umekosea, sio vizuri unalokifanya, umefanya vibaya, sio hivyo unavyotakiwa kufanya, aweza kutenda. Ikiwa huyu mtu anachukuliwa kwelikweli kama rafiki wa karibu na anayejulikana katika familia na kwamba ana heshima yake ambaye anaheshimika katika familia, hakuna mtu ambaye anaweza kusema, aweza kufungua kinywa na kumwambia hey, unasema hapa wewe ni nani? Ha, wewe ni wangapi katika familia yetu? Wewe si mwanafamilia. No, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusema hivyo, kwa sababu rafiki wa karibu aza rafiki kipenzi ni kama ndugu, ni ndugu na hata zaidi ya ndugu. Sijui kama unaelewa wapendwa wasikilizaji. Mutateji sura ya 6 mstari wa 9 inasema kuna rafiki ambaye anageuka kuwa adui. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato. Unaweza kuwa katika urafiki na mtu, uwe mwanamke uwe mwanamume, muko marafiki ba mnajuana muda wa zaidi ya miaka 5, zaidi ya miaka 10, mnajuana, mnatembeleana, mnacheza pamoja, mnafurahi, mnajirusha pamoja. Lakini siku kumrazi utakapokuwa katika hali fulani ambayo si nzuri, huyo huyo mtu utakuja kuona kwamba ndiye atakuwa wa kwanza kukusaliti tena katika hiyo hali. Sasa ni namna gani kufanya utofauti sasa kati ya rafiki wa kweli na yule ambaye si wa kweli? Rafiki wa karibu au wa kweli ni rafiki wa namna gani? Aza ni aina gani? Kwa hiyo unatakiwa kwanza kujiuliza, huyu rafiki unasema kuwa ni rafiki, ni rafiki yako kulingana na nini? Yes, unatakiwa kujiuliza ni rafiki yako kulingana na kitu gani? Kwa sababu mtu anaishi katika vipimo vitatu. Mtu anaishi katika roho, yani kiroho, anaishi katika nafsi, yani hali ya nafsi, na katika mwili, yani mwili huu wa nyama. Mtu anaishi katika vipimo vitatu. Na sasa unapokuwa rafiki na mtu fulani, unatakiwa kujiuliza, wewe ni rafiki yake kulingana na mwili? Maana kuna urafiki katika hali inayoonekana hii ya mwili, kwa ajili ya mwili tu huu urafiki upo. Yaani rafiki mnacheka pamoja, mnacheza, lakini rafiki yako hawezi kuja kwenu, hawezi kuja nyumbani kwenu, hawezi kuingia katika mkutano wa familia nyumbani kwenu, hawezi. Maana wale walioishi, tuseme kwa mfano walio barani Afrika zaidi, zamani, kipindi cha zamani, muda wa saa 6 mchana huwezi kwenda kwa mtu hivi hivi saa 6 mchana. Marafiki wa hivi hawakuwa wanafika nyumbani kwa watu masaa 6. Na kwanza nakumbuka vizuri hata kipindi cha saa 6, wakati tulipokuwa watoto tulikuwa tunaambiwa kwamba saa 6 ni vizuri kukaa manyumbani, kwa sababu saa 6 sijui kuna pita pita, yani ni muda ambao si nzuri zaidi sana kwa watoto, kuna mapepo inakuwa inatembea sana, mambo kama haya. Nafikiri watu ambao wanajua miaka ambayo imepita huko tulikuwa tunasikia sikia hivyo watu wanatuambia hivyo. Lakini pia kuna sehemu zingine mbalimbali masaa 6 ilikuwa ni wakati wa kula. Kwa hiyo utakuta kwamba saa 6 hakuna mtu ambaye marafiki wa hivi hivi hawezi wakaingia zaidi sana wanakuja nyumbani.
Ya, kwa sababu ilikuwa, yani ilikuwa ni wakati ambapo tunaweza kusema kwamba ni wakati ambao unaheshimika. Saa 6 ilikuwa kama vile ni kitu ambacho ni takatifu. Tunaweza tukasema. Kwa hiyo unapofika saa 6 marafiki wanabaki kwao. Bali wale ambao wanaweza wakaja nyumbani wakati wa masaa 6, wakati watu wanapokula, kwa mfano, wanaweza kuwa binamu, watu wa familia. Lakini ikiwa wewe ni rafiki kabisa wa karibu wa familia, hapo unaweza kuja. Hata wazazi watasema, me fula, hey, karibu karibu mezani, me chukua nani, pakua, anza kula. So, tayari uko mtoto wa nyumbani. Na kuna wakati unafika wewe mwenyewe unasema mama, baba, me angalia kujiko kule, si unaenda kujiko unafungua, huyu ni tayari ni mtoto, yani ni kama vile mtoto wa familia tayari. Huu ni urafiki mwingine ambao upo. Huyu ni rafiki ambaye anajulikana na aliye karibu na familia, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo kuna aina nyingi, wapendwa wasikilizaji, za marafiki. Jokisabe alikuwa anatembea na mitume wake, lakini wakati gani alisema kwamba sitawaita tena wanafunzi wangu, bali nitawaita rafiki zangu? Ni baada ya muda wa kutosha, ndugu zangu, Wakati alipopata mudimu sana, ndipo alipowaambia kwamba ni marafiki zangu. Yeah. Akawaita sasa kwamba aha, sio tu moja kwa moja vrr, marafiki. No, haikuwagi hivyo. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa kwamba kuna aina tatu za marafiki. Kwa sababu kuna rafiki wa kimwili, yani ambaye mnaenda kujirusha, sijui mnaenda kula, mnaenda kwenye vilabu vya usiku, sijui mambo kama haya, kutongoza wanawake, mambo kama hayo. Ni aina ya marafiki wa kimwili. Lakini pia kuna rafiki wa nafsi, yani rafiki wa dhati. Maana yake ni kwamba ni rafiki ambao nafsi zao mbili zimeungana, yani. Yani nafsi zao mbili zimeungana kweli kweli. Kwa hiyo rafiki wa dhati unaweza ukafanya hata miaka 5 haumuoni, lakini marafiki wengine wote ambao unasema ni marafiki zako unawaona kila wakati kila wakati, lakini yule ambaye ni wa dhati unaweza ukafanya miaka hata 5 humuoni, lakini anabaki tu kuwa rafiki yako wa dhati. Hili lipo. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zenu zimeungana. Bali wengine ni marafiki tu wa kimwili. Na kuna rafiki wa roho sasa. Rafiki wa roho huyu ni kulingana sasa na imani kweli ya loba, hapana kulingana na mwili, aweza kulingana na nafsi, no, ni kulingana sasa na ukweli wa neno. Ndio maana wafanyakazi wa TEMSEA walienda kuwatafuta marafiki wa TEMSEA kulingana na kiroho, yani kulingana na roho, kulingana na neno, kulingana na ukweli. Na hilo ndilo Jokisabe aliwaambia wa mitume zake kwamba sitawaiteni tena wanafunzi wangu, bali rafiki zangu. Kwa sababu mwanafunzi hajui kila kitu anachokifanya bwana wake. Hapo sasa ikiwa ni hivyo, moja kwa moja rafiki anakuwa sasa ni kipenzi sasa tunaweza kusema. Kwa hiyo mnaweza mkachukua mfano mwingine wapendwa, katika serikali kulingana na nchi fulani, kwa sababu kila nchi ina mambo yake. Kuna nchi ambayo kuna marais, kuna nchi zingine ambazo ni waziri mkuu ndio anasimamia vitu kama hivyo. Sasa tuchukue nchi kwa mfano ambapo kuna rais. Rais anaweza kuwa na mawaziri wake. Kwa hiyo mawaziri wanatakiwa kuwa kama vile washirika wa rais, lakini sio marafiki wa rais, si ndio? Sasa rais anaweza kuwa sasa na rafiki anayeishi katika nchi hiyo, lakini asiye katika serikali, ambaye hana wazifa mkuu katika nchi, lakini rafiki wa rais. Yaani huyo sasa ni muhimu sana kuliko hata mawaziri. Kwa hiyo kupenda kusema kwamba anapokuwa katika shida, Huyu rafiki wa rais hana haja ya kupitia sijui itifaki sijui protokole no ya rais, hapana. Maana yeye anaenda kumuona rafiki yake ambaye ni rais. Yeye haoni rais no, bali yeye anaona rafiki yake. Mnaona ndugu zangu? Lakini mawaziri wao wanaona rais ambaye anawateua, si ndio? Bali rafiki wa rais anakuja na anaingia katika kikao cha kifamilia, anaenda katika kijiji cha rais, anawajua wanamemba wa familia ya rais. Huyu ni rafiki wa rais tuseme. Kwa hiyo maana Mutatiri anatuambia kuna rafiki ambaye anageuka kuwa adui. Unaweza kuwa na mtu unasema kwamba ni rafiki yako, lakini wakati unapofanikiwa anakasirika, anavimba, anakerwa, anakwazika, anakuwa na wivu, anaanza kukuteta. Ukiwa na mradi anakwambia no, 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 haitawezekana. Unaona kwamba utaharibu pesa bure, sio vizuri, utaharibu. Yaani ni rafiki ambaye anaendelea kukukatisha tu tamaa. Hao sio marafiki. Hao wanaitwa marafiki wa ushindani, sio marafiki. Maana ukiwa na rafiki ndugu yangu, na kwamba urafiki wenu kweli kweli umekomaa vizuri, ukifanikiwa ni rafiki yako ndiye amefanikiwa pia. Kikawaida ndivyo ilivyo ndugu zangu. Ukiwa na rafiki wa kweli akifanikiwa, yaani ni wewe pia umefanikiwa, kwa sababu rafiki yako yeye hawezi kukuacha ubaki tu katika hali ambayo uko nayo na yeye yuko katika utukufu. Haiwezekani. Yeye lazima atakukokota katika utukufu wake ili na wewe uwe vizuri, kwa sababu ni rafiki yako, anakuona kwamba yeye yuko vizuri, lazima rafiki yangu pia awe salama, awe vizuri kama jinsi nilivyo mimi. Ndivyo ilivyo. Ndio maana maandiko yanasema kuna rafiki ambaye anageuka kuwa adui, ambaye atafichua ugomvi wako kwa ajili ya kuchanganyikiwa kwako. Mnatakiwa kuelewa kwamba urafiki ni kama vile ndoa, ndugu zangu. Maana ukikutana na mwanamke si unamtongoza, na baada ya kumtongoza unafanya nini? Mnaanza kujifunza, yani mnajifunza kujuana tuseme. Kisha kutakuwa sasa ukaribu, halafu faraga, hiyo faraga jamaanisha kwamba mambo mengine, halafu mambo mengine ya masiri mnaanza kutoleana, yani uaminifu umeshaingia. Ndivyo ilivyo hata kwenye urafiki. Ni hizo aina hivyo hivyo. Huwezi ukampata mtu leo tu kwa sababu umeongea vizuri tayari siri zote na uaminifu unaweza kumwamini kile. No, sio hivyo. Vinaenda kwenye tabaka mbalimbali, aidha kwenye hatua mbalimbali. Kuna watu, mfano umeishi na mwanamke kwa muda unaotosha kabisa, mmekuwa sijui mlikuwa mke na mme, mligawa furaha pamoja, taabu na raha zote mlikula pamoja. Sasa inafika kwamba siku uhusiano aidha ndoa yenyewe imeisha vibaya, kwa sababu mmoja tuseme labda amemsaliti mwingine. Sasa wakati wa kutengana sasa, hai ale mambo wazi, hey, mitandao muko wapi? Yaani utakuja kuona kwamba unahakikisha kwamba unapenda kuhakikisha kwamba unamchafua mwenzio kabla ya kuondoka. Hicho ni kitu gani ndugu zangu? Huu sio urafiki. Huo haukuwa upendo, hapana. Kikawaida, ikiwa mlikuwa katika ndoa mfano, na kwamba mlikuwa mnapendana kweli kweli, na kwamba taabu na raha mlikula pamoja, sasa wakati wa kutengana, kutokana na yale yaliyotendeka, kikawaida wapendwa, mnatengana kwa amani. Ikiwa kulikuwa matatizo ya ajabu kati yenu, Munayachunga kati yenu, lakini kila mtu anachukua kama jinsi wanavyosema 50 zake, aidha kila mtu anachukua njia yake, lakini munachunga. Ndivyo ilivyo hata ndani ya Biblia, aidha ndani ya Biblia zenu Kolaita alivyopenda kufanya ndani ya Biblia zenu za kisasa, kwa mujibu wake, kwa mfano kwamba Maria mama wa Yesu ambaye hakuwahi kuwepo, alimuona kwamba kwa mujibu wake kwamba Maria alikuwa mjamzito, akasema kwamba Maria amemsaliti tuseme. Ina maana kwamba Maria amevunja lile agano ambao walikuwa nalo, hivyo akaamua kwamba la, lazima tuachane. Lakini wanamwambia kwamba Yusufu ambaye ni Kolaita alikuwa mtu mzuri. Yaani maana yake ni nini? Yaani alikuwa mtu ambaye anampenda sana Maria, alikuwa anamwogopa Loba kwa hofu ya heshima anayostahili. Kutokana na hilo, hakupenda kumwaibisha mwanamke ambaye walipitia wakati ambao ni mzuri pamoja, walipitia katika matatizo tuseme, ikiwa yalikuwepo. Ndio maana alitaka kumwacha kwa siri. Angelimwacha anaenda kwao, labda watu wanaweza kumkuta, mke wako ameenda wapi Maria? Anasema nimesha kuwa mwenyewe. Imekuwa namna gani umekuwa mwenyewe? Anasema ya, ni hivyo, amerudi nyumbani kwao. Kitu gani ambacho kilitokea? No, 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 no. Siwezi, sipendi kuongelea haya mambo, ni hivyo tu mbao. Yaani unafunga. Sio lazima uongelee maisha ambayo mlikuwa nayo, sijui alikufanyia hivi na hivi na hivi ikiwa mlikuwa mnapendana. No, haikuwagi hivyo. Sasa ndio kitu ambacho tunakiona siku ya leo. Watu wanaposozana walikuwa wameoana. Ale kwenye mitandao ya kijamii Facebook, huyu mwanaume huyu, huyu mwanamke ni hivi, alikuwa hivi, mnajua mwili wake anakuwa hivi, mwanaume ambaye hakuwagi hata na usafi, mwanamke ambaye iko hivi, anakuwa na uchafu, sijui chupi zinakatika, mambo mengine, kila kitu kinaanza kutolewa nje. Huo mtajiuliza, je, huu ulikuwa upendo kweli kweli? No, huu haukuwa upendo. Hata kama umeachana kwa namna hiyo, hamwezi mkafanya hivyo, sio vizuri. Kwa sababu unapofanya hivyo ni kupenda kuonyesha kwamba, uonyeshe watu kwamba ni yeye ndiye aliyekufanyia vibaya, wewe hauna shida, yani yeye ndiye aliyekukosea. Kwa hiyo watu wapate kumchukia yule ambaye unajua kwamba alikuwa mume wako, aza mpenzi wako, aza mpendwa wako tuseme. Hichi ndio kitu ambacho unachokipenda. Huu sio urafiki na huo sio upendo. Ikiwa mtu kipindi cha kuachana kwenu tuseme au kuenda kukuuza aidha au kufanyia mambo ya ajabu ajabu huko mengine, no, sio hivyo, sio hivyo. Wanaendelea kusema kuna anayekuja kula mezani kwako, lakini hakai unapokuwa na maumivu. Ndiyo. Kuna hao mnaowaita kwamba ni marafiki. Kila siku kwa mfano masaa 6 anakuja kwako, aidha anakuja kwenu, kwa sababu anajua kwamba muda huu chakula kitakuwepo, kutakuwa chakula. Kwa hiyo atakuja kula, atasema rafiki. Wengine wanasema binamu. Anakuja anafunua mfuniko, oh. Anachukua sahani, anaanza kupakua chakula, anakula, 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 akimaliza pap, anaondoka, anarudi zake. Mtaona huko anaenda kufanya biashara zake, anapiga harakati zake, mishemishe zake huko sehemu zingine, anaingia katika vilabu huko sijui vya usiku na watu wengine, atawanunulia wengine huko sijui wanavyovipenda. Lakini wewe ambaye unaitwa kwamba ni ndugu yake, aidha rafiki yake, kumrazi, hajawahi hata siku moja kukupeleka kwenye mgahawa, bali anakuja kwako tu ni kufanya nini? Kwa maslahi, yani kula tu. Yes, hivyo ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, na hivi ndivyo inavyosema. Utoke Ulaya mfano, unafika Afrika, unapotua tu, oh, mtoka Ulaya amekuja, Oh, huyu ndio ana miela. Oh, la, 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 la. Wanakuja wanajaa kama vile marafiki, maana wanajua kwamba la, kutokana kwamba ni mtu ambaye anatoka Ulaya, sijui Marekani, Asia, huko Australia. Ah, ndugu zangu, tutakula tutakula. Na kweli wanakula, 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 na wanaposhiba moja kwa moja wanafanya nini? Wanajiondokea, wanaenda mitahani huko sasa kuwaona rafiki yani tuseme wanaenda kuwaona rafiki wengine. Ujue kwamba tayari umeshakuwa rafiki kwa maslahi. Na wakati unapopata tatizo sasa, wao ndio wa kwanza tena kukucheka huko nyuma. Ah, muone mtoka Ulaya huyu amefelisika ndugu yangu. Alikuwa anajichukulia yeye kama vile nani? Eh? Alikuwa anakuja hapa kutununulia bia, ina maana kwamba alikuwa anatucheka, si ndio? Mnaona ndugu zangu? Kwa sababu hao wote ni watu ambao ni wabaya mno. Ndio maana wanawaambia hapa, kuna anayekuja kula mezani kwako lakini hakai unapokuwa na maumivu. Kwa sababu yeye anakuja ni kula tu. Kuna marafiki wanaokuja nyumbani kwenu wewe ni kuangalia video tu. Kuangalia filamu, DVD, kuangalia hivi tu. Kwa sababu wanakuja tu ni kuangalia DVD, kukula, kupata starehe. Na anapopata alichopenda kupata, ndugu yangu, unatazamia afanye kitu kingine, anaondoka. Anasimama na jendea. Sasa siku wewe utapata tatizo wewe, hata ongea na wewe, ataanza kuongea na watu wengine sasa. Ah, bon. Alikuwa anajichukulia kama vile nani? Alikuwa anafikiri labda ni yeye tu peke yake tu anayeweza kupata kile. Ameona sasa. Mnaona ndugu zangu? Maana yake huyu mtu alikuwa anakuonea wivu. Ndio maana yake. Alikuwa anakuonea wivu. Maana tunajua kwamba rafiki wa kweli unapokuwa katika hatari ni yeye anayejiweka mbele. Yaani tatizo lako yeye analichukua kama vile tatizo lake. Huu ndio urafiki. Maandiko yanasema katika kufanikiwa kwako atakuwa kama wewe, atawaamuru wafanyakazi wako kwa ujasiri. Maana yake ni kwamba ndugu zangu, unaweza kuwa tajiri, una starehe, uko na wafanyakazi wako. Sasa yule anayesema kwamba yeye ni rafiki yako anakuja, anaanza hata kuwakaripia wafanyakazi wako. Ndugu zangu, unapoona mtu kama huyo rafiki yako unasema kwamba ni rafiki yako, anaanza hata kukaripia wafanyakazi wako, maana yake anakuonea wivu. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu anapenda kuwa kama wewe, wakati yeye mwenyewe hawalipi mshahara wafanyakazi wako, lakini anawakaripia. Mimi haoni kama kuna kitu ambacho hakiendi vizuri. Katika kufanikiwa kwako atakuwa kama wewe, atawaamuru wafanyakazi wako kwa ujasiri, lakini ukifedheheka atakuwa zidi yako, atajificha kutoka kwako. Maana yake ukiwa sasa masikini, yeye anajificha sasa. Anajificha sasa. Akikuona kwa mbali, sijui njiani, anakuona kwa mbali, anajificha. Na ukienda nyumbani kwake kwamba unaenda kumuona, anaweza kumuulizia, atasema ni nani? Ni fulani, mwambie sipo. Ndivyo ilivyo. Unaweza kuwa Ulaya, huko Marekani, kama jinsi ninavyosema huko Asia, unawatumia marafiki, unasema marafiki, unawatumia pesa, unawatumia, unatumia mara kwa mara, unawatumia, unawatumia, unatumia, unawasaidia kila mara kwa matatizo ambayo uko nayo. Lakini siku moja, mfano, unarudishwa nyumbani kwenu kwa sababu hapa Ulaya, labda Marekani, aiza Asia, haukupata karatasi ya kuishi hiyo sehemu. Sasa unarudi nyumbani. Sasa unapofika nyumbani, Hauna hela tena, si ndio? Hauna kitu chochote. Sasa wao uliokuwa unasaidia kila wakati, wanapokuona sasa umetoka sijui Ulaya na hauna kitu chochote, wataanza kukucheka. Oh, amekoma. Hapo moja kwa moja hauko tena wa maana, si ndio? Na hawawezi penda tena kutembea na wewe, na haiwezekani, maana haufai kitu tena, maana hauna pesa, kwa sababu walikuwa wakitumia muonekano wako, kwa sababu yani wanajua kwamba wewe ni mtu ambaye unatoka Ulaya, na ikiwa wanatembea pamoja na wewe moja kwa moja wanaweza wakavutia hata wanawake. Sasa hauna tena huu muonekano wa mtu ambaye ni mzuri, ambaye umetoka Ulaya, ambaye uko wao, eh? Wanaanza kukudharau sasa. Haya mambo nayoyaongea, watu walio wengi duniani wanayaisha haya mambo tunayoyaongea kwa siku ya leo. Mutate anaendelea kusema, kaa mbali na adui zako na jihadhari na wale unaowaita marafiki zako. Kwa hiyo kuna marafiki wanaowafanya nyinyi msiendelee. Kama jinsi nilivyosema, unaweza kuwa na mradi, lakini kutokana na hao aina za hizo aina za marafiki huwezi kumaliza mradi wako, huwezi kumaliza mpango ulio nao, kwa sababu utaharibu muda wako kuwasaidia, miaka irudi, miaka neno wasaidia. Sasa wao baadaye sasa watajenga familia zao, watakuwa na wake zao, watakuwa na watoto wao, halafu sasa wanakufanya nini? Wanakusahau wakati unapoingia katika matatizo. Na wakati wewe wao walipokuwa katika matatizo uliwasaidia hadi ukaamua kusimamisha mradi uliokuwa nao kwa sababu ya kuwasaidia kwa ajili yao. Sasa inafika wakati ambapo wewe tayari umeingia katika matatizo, unaenda sasa kuwaona sasa ili wakusaidie. Kitu ambacho watakuambia utashangaa. Ah, ndugu yangu, najua mimi sina kitu, siwezi kabisa, maana nina familia ya kulisha. Unaona? Wakati wewe mwenyewe ulijitoa kwa ajili yake, hata kwa ajili yao. Sijui kama unaona hilo wapendwa wasikilizaji. Hao ni marafiki kwa maslahi. Wanaendelea kuambia rafiki mwaminifu kulingana na neno ni kimbilio salama, ambaye amempata amepata hazina. Kwa hiyo wafanyakazi wa TEMSEA walielewa hilo, ndio maana walienda kuwatafuta rafiki wa TEMSEA ambaye ni marafiki wa karibu, marafiki ambaye ni wapenzi, maana ni kimbilio salama, kwa sababu waliona kwamba TEMSEA hakuwa tena na kimbilio lolote. Mke ameenda, sio kwamba kukimbia, amejikokota, watoto wamejikokota, amebaki mwenyewe. Wafanyakazi wakasema no, huyu jamaa hana tena msaada wowote, twende kumtafutia marafiki zake ambao ni wa karibu, marafiki ambao ni wapenzi. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni kimbilio salama kwa TEMSEA. Inaendelea kusema rafiki mwaminifu kulingana na neno hana bei, ni wema usiokadirika. Rafiki mwaminifu kulingana na neno ni tiba muhimu. Wale wanaojulikana wanaomcha Loba kutokana na hofu ya heshima anayostahili wapata uponyaji. Ai, Bibèl. Maana yake ni nini? Ikiwa unamthamini mtu fulani kwamba ni rafiki yako, tuseme hata kulingana na neno, na kwamba naye pia anakuthamini kama rafiki kulingana na neno, siku atakapotenda kosa la ajabu, mfano wewe kama vile rafiki wa kiroho unakuja kumwona, unamwonyesha kwamba angalia ndugu yangu, hilo ni kosa uliolifanya, sio vizuri, hiyo ni kosa.
Kwa sababu unapenda kumweka salama. Na ikiwa anakataa, ujiulize, anakuchukulia kama rafiki wa namna gani? Rafiki wa kiroho? Rafiki wa nafsi? Hasa anakuchukulia kama vile rafiki wa kimwili? Kwa sababu nafsi pekee hairidhishi, roho pia. Kwa hiyo unatakiwa kujiuliza ikiwa unamwambia hivyo. Ikiwa hakukubali, jiulize, ni rafiki yangu kulingana na kitu gani? Sasa kulingana na nini? Kwa hivi vitatu. Kuna aina zingine za marafiki wanaweza kugombana, wanaweza kuwa na ugomvi kati yao, wanalumbana kweli kweli. Huyu anasema hivi, mwingine anasema hiki, mwingine anaruka, mwingine anaruka, wanaongea wale wale, mwingine anaongea, mwingine anachukua mlango, boom, anafunga, kila mtu vrr kwake. Baada ya siku mbili mnawakutana tena, wanaanza kucheka pamoja. Huu urafiki upo, maana yake urafiki wao umepita katika kitu kingine. Yes. Na kuna marafiki ambao hawapendi kusikia ukweli, kwa sababu inawapa hasira wanaposikia ukweli. Rafiki yako anakuja anakuambia, mimi ni rafiki yako na ndio maana nakwambia haya, uko katika kosa, ulichokifanya si kizuri. Anakasirika, unakasirika, analalamika, unalalamika, na mwishowe nyote wawili mnacheka. Maana yake tayari yani mumepata uzoefu wa warafiki, yani wa urafiki wenu tuseme. Yani mumekuwa yani marafiki wapenzi, tunaweza tukasema hivyo. Lakini ikiwa hupendi kusikia ukweli na unasema kwamba ni rafiki yako, rafiki yako anakuambia ukweli, unakasirika na unaacha kuongea naye. Rafiki wa kweli anaongea ukweli kila mara. Ndivyo ilivyo. Hata kama hupendi kusikia, anakuambia ukweli. Kwa nini anakuambia ukweli? Anakuambia ukweli kwa sababu anakuthamini, kwa sababu anakujali, kwa sababu anakupenda. Ndio maana anakuambia ukweli. Kwa sababu yule asiyekuthamini hawezi kukuambia ukweli. Hii ndio na hivyo. Yule unayeita kwamba ni rafiki na ambaye hakuambia ukweli, kwa sababu yeye anatafuta maslahi. Kwa sababu anajua kwamba akikwambia ukweli utakasirika, hatapata maslahi, na ikiwa umekasirika utampatia kitu kingine kipi? Kwa hiyo ukweli hatakwambia. Ukweli hatakwambia. Ataona kweli kweli uko katika kosa, lakini hawezi akakwambia ndugu yangu uko katika kosa. No. Kwa sababu anajua kwamba ukimwambia kwamba uko katika kosa utakasirika. Na ikiwa utakasirika na ulikuwa unampatia yuko na maslahi kwako, anajua kwamba hapa hatapata soda tena. Kwa hiyo anaacha hivyo hivyo, hata kuambia ukweli. Huyu sio rafiki. Huyu sio rafiki. Rafiki wa kweli lazima aongee ukweli tu. Ndivyo ilivyo. Wanamwambia hapa tena, anayemwogopa loba kutokana na hofu ya heshima anayostahili anajua kuchagua marafiki zake, kwa sababu jinsi alivyo ndivyo watakavyokuwa marafiki zake. Kwa hiyo ukiwa msema uongo, ujue kwamba marafiki zako nao pia watakuwa ni wasema uongo. Ndivyo Biblia inavyopenda kuonyesha. Ukiwa mwizi, lazima marafiki zako pia watakuwa wezi. Ndivyo ilivyo. Ikiwa unaishi maisha ya anasa, ni kweli utakuwa na ugumu kutembea au kuwa na marafiki wanaokuambia kila mara kweli ya hicho kitu unachokifanya. Utakuwa na ugumu, hautakaa nao. Tunatembea pamoja kila wakati. Wewe unafanya mambo ya ajabu na kukwambia ndugu yangu hicho unachokifanya si kizuri. Unafikiri utabaki salama na mimi? No. Sema, nendani huyu jamaa mbaya sana, si mzuri. Ujiulize kwa nini? Kwa sababu amekukosoa kwa kile unachokifanya.
Lakini utajihisi vizuri kuwa na marafiki ambao ni makahaba pia, wanaofanya ukahaba, kwa sababu mtapiga story ambayo iko moja, mtafurahia, au utasema fulani rafiki wa kweli, kwa sababu ndivyo ilivyo. Unaona ndugu zangu, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo utapendelea kuwa na rafiki ambaye mnafanana matendo yenu ambayo ni maovu. Yes. Na kuna marafiki wengine ambao wanachukua muda wao kuwashusha wengine, marafiki. Au sio marafiki, ndio nasema. Kaa mbali na hao unaowaita ni marafiki zako. Waweke mbali kabisa, kwa sababu hawakuongezea kitu chochote. Ni kupenda kuharibu, sio marafiki hao. Ndio maana wanasema hapa, anayemwogopa Loba kutokana na hofu ya heshima anayostahili anajua kuchagua marafiki zake, kwa sababu jinsi alivyo ndivyo watakavyokuwa marafiki zake. Ikiwa unamjua mtu ni muuza bangi au madawa ya kulevya, inafika wakati unamwambia, hey, jamaa, sio vizuri bwana, hiyo inaharibu afya, si vizuri, inaharibu afya bwana, unaona, na tena si vizuri kisheria inakatazwa ndugu yangu, kwa hiyo sio vizuri, achana na hivyo, hata kufanya hivyo ndugu yangu. Unamwambia hivyo, unamwambia hivyo, unamwambia kila mara, hasikii, unamwambia hakubali, yuko hapo unajitenga naye, unajitenga naye, kwa sababu huyo sio rafiki. Kwa sababu yake unaweza kwenda jela, Wanaweza kukufananisha. Ndivyo ilivyo. Utakuta kuona mtu aza watu wanaofanya vurugu kila wakati, vurugu vurugu vurugu. Unaenda kufanya urafiki na mtu kama huyu, atakuambukiza, sasa watakuambukiza na wewe baadaye utakuwa kama gisi ilivyo. Kuna marafiki wengine ambao wanachukua muda wote ni kudanganya tu, kusema uongo. Hao sio marafiki. Ikiwa wewe uko katika kweli hii ya Loba, hakuna uhusiano na watu kama hao. Mujitenge nao, ndivyo ilivyo. Ndio maana Kudumane Mula sura yake ya 53 mstari wa 21 nasema, ninyi ni marafiki zangu mkifanya kama ninavyowaamuru. Tunaenda sasa katika kitabu cha Timotheo sura yake ya pili mstari wa 2 hadi 3, inasema hivi: siku chache baadaye walifika kwa Timotheo. Yaani sasa marafiki wapenzi wa Timotheo baada ya kupewa taarifa na wafanyakazi wa Timotheo, maana ilichukua muda kidogo kwa sababu walikuwa mbali, lazima wajikusanye pamoja ili waje sasa kumwangalia Timotheo. Sasa wanawaambia kwamba siku chache baadaye walifika kwa Timotheo. Walipoinua macho yao kwa mbali hawakumtambua. Nasimama kwanza hapa, kuna mkato hapo wapendwa, alafu tunaingia ndani vizuri. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba marafiki zake wapendwa kabisa, wapenzi wa Timotheo, kulingana na neno, kwa sababu wote walikuwa wameanzishwa kabisa katika maarifa ya neno la Loba. Yaani walipita urafiki wa kimwili wa nafsi, yani ni muungano kamili wa roho, nafsi na mwili, vyote pamoja. Wanawaambia kwamba walipofika, walimuona Timotheo kwa mbali, lakini wakati walipomwangalia hawakumtambua. Yaani waliona kwamba kuna utofauti wa hali ya juu. Waliona muonekano aliokuwa nao tofauti, wakasema, ai, mbona mwenzetu amekuwa hivi? Amebadilika. Ule uzuri aliokuwa nao wote umeenda, ni kitu gani ambacho kimemtokea? Hivyo wangali kwa umbali huko wanamuona. Na wakati walipomuona kuona kwamba amebadilika, waliangusha vilio vya hali ya juu. Wanaume walianza kulia. Lakini utaona kwamba kuna marafiki wengi mnaowajua na mnaosema kwamba ni marafiki. Unapopata tatizo hizo, unapofilisika, wanaweza kuja kweli kweli kukufariji, lakini moyoni wanafurahi akisema, ah, amekuwa kama mimi. Unaona? Hivi sijui ataongea kitu gani tena. Yaani unaiita rafiki Anafurahia mabaya yanayokupata. Huyo sio rafiki. Ni miaka kadhaa nimeanza kutengeneza video hizi ambazo mnazisikia kila wakati, na kuna watu ambao wanakuja kujiunga kwenye channel hii katika lengo la kufanya nini? La kuja kuweka tu mikono hivi, hivi, kudislike video. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu maisha yao yamesimamia kwenye video tuseme, kwa sababu wana wivu na Imani Mchimbo. Yaani ni wivu tu unawasumbua. Haijamaanisha kwamba labda ninayoyaongea aidha yanayoongewa kwamba ni ubaya, no. Wanaona imani tu, wanakerwa. Yeah. Ila wanakuja kusikiliza, lakini hawapendi kumuona huyu anayesema. Kwa hiyo marafiki wa kweli, ukiwa katika shida naye anakuwa katika shida, ukiwa katika furaha naye pia anakuwa katika furaha. Maana sio wanafiki, hapana. Kwa hiyo rafiki wa kweli, unaweza kuwa na rafiki yako kipenzi ambaye ana mke. Sasa unaona kwamba mke wake kwa mfano yuko nje anazungumza zungumza yaani kimahaba na mwanaume mwingine ambaye wewe mwenyewe hamjui ni nani, yaani kimahaba kweli kweli, kwa kujificha tuseme, lakini umemuona wewe kama vile ni mke wa rafiki yako, unaenda pale pale alipo pale na yule mwanamume, unasimama pale, unamkaribia, unamuonyesha, unamuuliza unafanya nini hapa na huyu mwanaume ni nani? Unamkaribia kwa sababu ikiwa unamjali mume wake kama rafiki yako, lazima mke wake pia utamjali kama rafiki yako, kama dada yako. Ilo utakuja kuona marafiki mnaosema kwamba ni marafiki, anajua kwamba wewe una mke, anajua kwamba una mke, lakini nyuma huko anakuletea wanawake wengine. Sijui labda mlikuwa kwenye mgahawa, sijui mlikuwa kwenye sherehe, mlikuwa vingine. Umeona ule tena kuitia, tena kuitia ule. Anajua kwamba wewe una mke, anasema ni rafiki yako, lakini anaenda kuitia wanawake wengine wakuje huko, na anajua kwamba nyumbani umeacha mke wako, na wewe unafurahia, unafanya, huyu sio rafiki, na huyu sio rafiki wa kweli. Hilo mnatakiwa kulijua pia. Kwa hiyo wanamwambia hapa kwamba marafiki wa Temsea walipoinua macho yao wakamuona Temsea, walianza kulia. Wanaume walianza kulia, walikuwa ni mamilionea, wabilionea. Walichana nguo zao zote za samani, walikata. Siku chache baadaye walifika kwa Temsea. Walipoinua macho yao kwa mbali hawakumtambua. Kisha wakapaza sauti zao na kulia, wakararua mavazi yao, wakarusha vumbi hewani juu ya vichwa vyao, huku wakifumba macho yao. Huu ni usahihi. Walifumba macho yao ili vumbi isiwaingie machoni. Biblia inathibitisha kila kitu. Kwa hiyo haya yote yalitokea kwa sababu hali ya Temsea iliwasumbua sana, iliwahuzunisha sana. Maana ndugu zangu, waliona utofauti wa hali ya juu. Unaweza ukaona katika familia kuna ndugu, aidha unaweza kuwa na ndugu yako wa damu, kaka, dada, anaweza kuwa kaka yako, aidha dada yako amefanikiwa, unapata wivu. Kwa nini uwe na wivu? Namna gani unaweza kuwa na wivu na ndugu yako aidha dada yako ambaye amefanikisha? Maana kikawaida ikiwa ndugu yako aidha kaka yako dada yako amefanikiwa, ni wewe ndio umefanikiwa, ndio kikawaida. Lakini yote labda yanategemea na namna gani mlivyo pamoja, yote yanategemea.
Pia kuna wanafiki wengine ambao napenda kuambia. Mnaona kila wakati, kila mara Muledi anapokuwa live, kumrazi, anapokuwa live kwenye Facebook, kuna walio wengi wanaokuja kusikiliza. Kila mara, kila mara wanakuja kumsikiliza Zulula ambaye ni Muledi anachokiongea. Lakini unajua watakachokisema, ni mwongo, oh sijui anamkataa Yesu. Lakini kila mara wapo pale kusikiliza kile Zulula anachokiongea. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni wanafiki. Maana kile Zulula anachokiongea kinawavutia. Wanapenda kusikia kile Zulula anachokiongea, lakini hawapendi Zulula. Lakini wanachokisahau ni kwamba kile Zulula anachokiongea ni Zulula mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kumtenga, aidha kumkataa mwalimu na mafundisho yake uyakubali. Haina maana yoyote. Huu ndio unafiki, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba marafiki wa Temsea walipomuona hawakumtambua. Hivyo walianza kupaza sauti za vilio. Nyote mnaona wanaume wanapolia. Nyote mnajua mwanaume akilia akipaza sauti analia. Na hivi wanalia hawakuibiwa, hawakunyanyaswa, waliona hali tu ya rafiki yao tabani. Sauti zilitoka kwa sababu jina la Temsea ni kulalamika, nao pia walilalamika pamoja na yeye, yani waliingia katika malalamishi, malalamiko tuseme ya Temsea. Kwa hiyo walimuona Temsea amebadilika. Maana Temsea na wao ni mmoja tu tuseme. Maana rafiki yako wa kweli ni kioo chako. Yes, yani ukiwa na rafiki ambaye ni wa kweli, yani ni kioo, yani wanapokuangalia wanamuona. Yani sijui aza wanapomwangalia wanakuona wewe pia. Rafiki yako wa kweli ni kioo chako. Hivi ndio, yani ndio unatakiwa kujua. Yani rafiki yako wa kweli ni kioo chako. Yani wakikuangalia wanamuona, wanapomwangalia wanakuona. Hivyo ndio maana yake. Kwa sababu unapokuwa katika starehe, utapenda na yeye pia awe katika starehe. Yani ni mtu mmoja, yani ni kitu kimoja. Wakaketi chini pamoja naye siku 7 mchana na usiku, wala hapana hata mmoja wao aliyenena neno naye, kwa maana waliona ya kuwa maumivu yake ni makubwa. Ndugu zangu, siku 7 usiku na mchana wamekuja kumwangalia mtu, hakuna jambo lolote ambalo wamedita. Wanaona maumivu ya Temsea yalikuwa ni hatari. Na wengine wanaweza kusema kama ni marafiki wa namna gani wanakuja tu wanaikaa siku 7 waongee kitu chochote. No, hamuelewi kitu. Hamuelewi kitu. Hawa walikuwa watu ambao wameanzishwa, wanajua ni nini wakae siku 7. Kwa hiyo kila kitu wanachokifanya walioanzishwa katika kweli ya Luba wanajua kwa nini wanafanya hivyo. Kwa sababu wanajua, waliona kwamba kweli kweli na siku 7 usiku na mchana. Maana unajua kwamba hata kama wakati umechanganyikiwa kwa kitu fulani, hata haja ya chakula huna. Ikiwa roho yako, nafsi, mwili vimechanganyikiwa, kuna watu uliona katika vita, mtu yani katika vita mnashindwa hata kula. Kuna wengine wanafanya hata siku 3 4 hali chochote, hana hata hamu na hajihisi hata njaa. Wanaweza wakashuhudia hili. Kwa sababu ni wakati ambapo mtu mwili unachanganyikiwa, nafsi inachanganyikiwa, roho inachanganyikiwa, yani hata haja ya kula hauna. Siku 7 usiku na mchana wako chini kwenye bustani ya Temsea pale. Wengine watauliza, me hapo kwa mbu? Nani aliwaambia kwamba kulikuwa mbu? Na mnafikiri walikuwa na nani hapo? Hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo mtajiuliza, me siku 7, me kwa nini zisiwe siku 2 za 5, me bali siku 7, me kwa nini siku 7? Wanakaa kimya. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kama jinsi nilivyosema, ni watu ambao walioanzishwa, na watu walioanzishwa wanapotenda kitu fulani za tendo fulani, mnajua na mujue kwamba wanajua ni nini wanachokifanya. Kwa nini siku 7?
Mnaposoma kitabu cha Munanusedi, yani Judith, sura yake ya 4 mstari wa 5 hadi 8 inasema hivi: Munanusedi alizeheka sana kulingana na hali inayoonekana. Aliishi kati ya walioanzishwa hadi umri wa miaka 105. Kabla ya kuondoka katika hali inayoonekana, aligawanya mali yake kati ya maskini wanaojulikana kati ya taifa na jamaa zake mwenyewe. Alitoka katika hali inayoonekana na mwili wake wa kimwili ukazikwa kaburini karibu na miti mitakatifu. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa mtu ambaye anaheshimika sana, mweusi. Alikuwa akitembea katika kweli ya Loba kweli kweli. Alisaidia watu wengi. Akafanya miaka 105. Bao, ikafika kipindi sasa arudi ili aende kukaa na wazee wetu ambao wako katika, ambao wanasema namna gani? Katika chumba cha wafu walio hai tuseme. Alitoa mali zake akapatia masikini wa taifa wanaojulikana, mambo mengine yote. Sasa akaondoka. Sasa watu wanawambia hivi kwenye mstari wa 8, watu wakamwomboleza siku 7. Yaani wakamwombolezea, kumrazi. Watu wakamwombolezea siku 7. Sio kwamba walimuombelezea kumrazi siku 7 kwa sababu labda walikuwa na hawajui wapi ambapo ameenda na inajulikana kwa tayari alikuwa ameshaokolewa kutokana na ile pengo ambayo aliiacha, kwa sababu alikuwa mtu ambaye ni wa watu, yani mtu ambaye mwanamke ambaye ni mzuri sana kwa aina zote, na aliishi katika jamii ya watu walioanzishwa. Hasa wakaomboleza siku 7 nao pia. Kwa hiyo taifa lilifadhaika sana kutokana na kuondoka kwake, ndio maana wakaomboleza kwa siku 7. Sasa siku 7 wanaomboleza, na ndivyo walivyofanya hata marafiki wa Temsea. Siku 7 wako chini pale kimya. Huu ukimya ambao upo maana yake kitu gani? Lakini swali linabaki, kwa nini nambari 7? Kwa nini? Kwa nini hesabu hii ya nani ya 5, 7? Kwa nini isiwe 5? Kwa nini isiwe 2? Kwa nini 5? Kwa nini 7 kumrazi? Kwa nini 7? Kwa hiyo kabla ya kukoboa kwa nini nambari 7, tusome kitabu cha Ezekieli ambaye ni Nginya, sura yake ya 3 mstari wa 13 ambaye ni ndani ya Biblia. Inasema, nilifika Ekule, yani Tel Abib, kuelekea watu wasioanzishwa waliokaa karibu na mto wa Wala Etum, na mahali walipokuwa huko nilikaa siku 7, siku 7, siku 7, nikiwa na shangaa katikati yao katika mwili wangu wa kimwili. Yaani kuna jambo lililotendeka lililomfanya Nginya ambaye ni Ezekieli akae siku 7 katika mshangao. Siku 7. Sasa kwa nini 7? Kwa nini 7? Kwa nini 7? Kwa sababu kuna roho 7 za mwanzo wa uumbaji. Hatua 7 za uumbaji, ambapo au katika dhihirisho la 7 moto akatokea. Maana yake ni kitu gani? Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya 7 ni uumbaji. Uumbaji ni nini? Yaani ni kitu ambacho kinasonga, kinaendelea. Maana yake utakuwa unavurugika. Ni kitu ambacho kinaumbwa kitaleta nani picha vizuri vizuri, ni kama vile mchanganyo ambao upo. Kwa hiyo katika hayo mambo huwezi ukashiriki, yani ni mambo ambayo yangali bado yakufu yako hajakuwa vizuri hicho kipindi. Kwa hiyo katika siku 7 roho 7 za mwanzo wa uumbaji zinatenda kazi katika siku 7, ni mafundisho pia. Kwa hiyo rafiki wa Temsea walikuwa watu walioanzishwa, walijua wanachokifanya. Yes, wao walikuja ili wawe ngao kwa Temsea, ili kuziba tundu alilokuwa nalo Temsea bila yeye Temsea kujua. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ilikuwa ni Ayubu Tundu, matendo ya pili. Ilihusu zaidi urafiki.
Tumeonyesha namna gani rafiki wa kweli na ambaye si wa kweli. Sasa Loba akiruhusu ni katika sehemu ya tatu. Baada ya siku hizo 7 sasa ndipo mazungumzo yataanza, ndipo ndugu nani rafiki zake wataanza kuongea, na ndipo Timotheo naye pia ataongea. Sasa tuone kitu gani ambacho kitaendelea hapo. Kwa hiyo ndio maana nimesema Loba akiruhusu tutaingia kwenye kipindi cha tatu sasa. Kwa hiyo tutaenda kuambia kile ambacho kiliendelea katika siku hizo 7 hadi siku mambo mengine siwezi nikasema sasa hivi. Kwa hiyo Loba anaendelea kujitukuza.